Hapo ndio simame hapo hivi. Tuwasubiri.
Jamaa ya kantini.
Nenda uingilie kule hivi. Nje nakupigia kidogo, nipo kwenye kelele. Naam. Ah, nipo kwenye kelele Kipson, siwezi yani. Na nipo na shoot, nisubiri kidogo. Nisubiri kidogo Kipson, yani nipo kwenye kidedea, watu waelewana. Kidogo dakika 5. Ingia, ingia, ingia huko. Kuna njia.
Makubwa ya Simba Sports Club, mnyama anapokelewa leo katika uwanja huu, lakini kesho anakwenda kukipiga kipute katika uwanja wa Kaitaba hapa Kagera pamoja na Kagera Sugar. Nini kitakwenda kutokea? Simba akapoteza mchezo kule Mbeya, mbele ya Mbeya City, lakini pia amekwenda kutoa draw kule Morogoro mbele ya Mtibwa.
Mashabiki wa Simba hapa ambao wamekuja kushuhudia mapokezi ya Simba, tuweze kuzungumza nayo machache, wana nini hasa kukiona? Kaka, mambo vipi?
Safi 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 safi.
La, unaitwa nani?
Naitwa Enoch Vedasto, mkazi wa hapa hapa Bukoba. Nipo hapa naisubiria timu yangu, timu ya Simba Unyamani. Karibuni sana, naisubiria kuipokea hapa katika uwanja wa ndege.
Mnawapokea Simba leo, lakini mna maumivu makubwa, mmepigwa Mbeya, mmetoa draw Morogoro. Leo ni tutegemee nini kesho?
Mimi sina maumivu yoyote kwa sababu najua hata wale walioko mbele nimetanguliza tu baskeli ya miti kile. Na najua hata msimu uliopita ilikuwa vile vile walituzidi zaidi ya point 16, lakini mimi ndo kaja kuwa bingwa. Na kama ukiangalia takwimu msimu uliopita walicheza takriban mechi 13 na walikuwa na pointi 34. Haina tofauti na msimu huu ambao mpaka sasa wamecheza mechi 13 na pointi 35, tofauti ni pointi moja tu.
Mlikuwa na vipolo, mwaka huu hamna vipolo na mmetofautiana pointi 10 juu.
Na ukizungumzia msimu wa mwaka jana nilikuwa na vipolo kama 7, lakini ukihesabu nikitoa vile vipolo pointi nilikuwa sawa na utopolo. Kwa hiyo hamna wanachonitisha, najua mimi ni bingwa msimu huu, ndio maana najiamini na niko hapa natamba.
Asante. Huyo ni mmoja wa washabiki kidogo. Mambo vipi? Unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Unajisikiaje timu yako imefungwa Mbeya leo, mnakuja kucheza kesho na Kagera?
Sina maumivu yoyote. Hatuna.
Unafikiri mtakuwa mabingwa?
Ndio.
Ah, dogo naye anasema atakuwa mabingwa. Nani mgeni tuzungumze naye? Moja. Brother, mambo vipi? Jamaa akashika bendera ya mnyama. Unajivunia na bendera ya mnyama, lakini mmepigwa Mbeya, mmetoa draw kule Manungu, Mtibwa na Mtibwa Sugar. Kesho na Kagera, unafikiri nini mtakifanya?
Brother, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii. Mimi nadhani kwa jina naitwa Abdul Nasir, ni mshabiki ndaki ndaki wa hapa mkoani Kagera. Ni kweli tumepoteza, ni kwamba tumepoteza mechi moja kwenye rekodi, ndio ikukae kichwani. Kudraw sio kupoteza, au sio? Na mechi moja isikunyime amani ya kuamini kwamba wewe ni wa kusonga mbele. Mimi nadhani uwanja ulivyokuwa umeuona brother, uwezi ule uwanja ukawa ni uwanja wa kucheza soka safi na wachezaji wa bei kubwa sisi tulionao, nadhani hakuna asiyejua. Ule uwanja ulikuwa sio rafiki na timu yetu. Ni uwanja mbaya sana, ni uwanja ambao kwa kweli kiujumla kwenye viwango vya soka humo. Mimi
Alama 10 juu tofauti na Yanga. Mnafikiri mna matumaini bado ya ubingwa?
sana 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 pale ni mechi mbili tu, jamaa akipotea hata akidraw tu mechi tatu, sisi pale tushamaliza kazi. Kwa hiyo ninachoomba tu viongozi wangu wa Simba na klabu nzima wajitahidi sana, tusipoteze mechi kuanzia mechi ya hapa Kagera Sugar iwe ndo send message kwa ajili ya vilabu vijavyo.
Asante sana mtazamaji, kama unavyoona ndege inakwenda kutua kwenye uwanja huu tayari. Mashabiki wa Simba wako mahali hapa kwenda kupokea klabu yao kubwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kubwa ni kwenda kushuhudia nini ambacho kinakwenda kutokea mahali hapa siku hii ya leo. Sisi tuko tayari kuletea updates zote ambazo zinakwenda kutokea kwenye uwanja huu wa Bukoba hapa mjini Kagera. Brother.